Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, ningependelea tuendeleze kipindi chetu cha nguzo za ndoa. Tumeelezea nguzo ya kwanza, tukaelezea nguzo ya pili na tukaelezea sasa, tumemaliza nguzo ya kwanza na ya pili. Sasa ningeomba muweze kunipa nafasi na kuniruhusu niweze kuendelea na kipindi yetu ya nguzo ya tatu. Nguzo ya tatu ni wapatikane mashahidi wawili waadilifu, na bila ya kupatikana kwao hakuna ndoa. Mtume anasema katika hadithi aliyopokea Al-Imamu Baihaqi katika Sunan yake, hadithi iliyosahihishwa na Albani katika Sahih Jamii ukurasa wa 7557, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna ndoa itakayokubalika mpaka wawepo walii na mashahidi wawili waadilifu. Ndugu yangu Muislamu, shahidi sasa anatakiwa awe ana sifa 10. Si kwamba mtu anaokota, sio kwamba mtu unaokota shahidi tu maadamu ni rafiki au jamaa. Na lazima utafute mtu mwenye ako timamu, mtu mwenye anajielewa, sio kuokota okota tu watu. Lazima kuwepo mashahidi, na shahidi wa kwanza ni Muislamu mwenzako ama Muislamu mwenzangu, ndio muweze na huyo Muislamu na mashahidi wale wengine lazima wawe na sifa aina 10. Na ningependelea ndugu mpenzi mtazamaji, nashukuru kwa kunisikiza. Somo letu la tatu tumelimaliza, na tukipata nafasi tutarudi hapa kwa vyombo vyetu na tutaendelea kuzungumza na kusonga mbele kufahamu nguzo ya nne ni ipi. Endelea kulike na kusubscribe na kushare na kutilia mkazo wewe unayenisikiza, na pia ufahamishe mwingine na mwingine na mwingine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.